Namba zao. Kwani mimi nikiwasiliana na mtu ni kosa, ni dhambi? Na ndugu zangu kama alivyokuwa na Dr. Slaa, kama alivyokuwa na Mheshimiwa Mbowe, wanawasiliana na watu wa viongozi sehemu. Je, nao mnafanyaje? Au ni kosa kwangu? Kuwa na namba za mtu kwenye simu au mtu kutuma kitu kwa mtu au kuomba hela si kosa. Ndivyo tunavyosaidiana Watanzania. Mtu una kitu unamwomba mwenzio, na tulikuwa tunakutana TCD tunafahamiana, si kosa. Basi wakarudi wakajadiliana pale, wakarudi mfungue, wakanifungua, nikabaki bila nguo. Nikamwambia sasa jamani, kwa nini mnanifanyia? Nipeni basi nguo zangu nivae. Akasema haya, mvalishe. Wakaanza kunivalisha pale, wamenimwagia maji, nimelowa. Wakasema tafuta gari. Boni akaondoka kutafuta gari, lakini kabla ya hapo walikuwa wanapingana ni sehemu gani wakaniulie. Inasikitisha. Na wakati huo wameshakwenda nyumbani na Boni kwenda kusachi. Wameenda nyumbani kwangu na Boni kusachi, wamemkuta mwanamke, wamesachi kwenye kitanda changu, wamesachi ndani, wamevuruga vitu vyote wakitafuta eti ile chupa ya sumu niliyopewa. Lakini hawaelezi hiyo chupa niliyopewa nyinyi wao walikuwa wapi? Napewa chupa ya sumu walikuwa wapi? Na hiyo chupa ni aina gani? Na ni saa ngapi nipewa hiyo chupa? Na ni kwa sababu gani nikafanya kitu kama hicho? Hawakusema. Lakini wao walikuwa wanapiga, wanalazimisha mimi nikubali chupa, niandike kwamba mimi niko na watu wa usalama, kwamba mimi niko na Mang'ula au na mpango wa kuua dokta. Niliwakatalia, lakini wakalazimika sehemu wakanipiga, nikakubali. Na ndio press aliyotumia Marando. Tukaenda mpaka Sinza, nikakataa, kukawa mvutano kwenye gari, siingii, siingii, niacheni niende kula nyumbani, kesho nitakuja. Wakakataa. Mwisho nikaona kwa haina maana. Nikaingia kwenye gari, ilikuwa ni Benz 384 BJL nyeusi. Alikuwa anaendesha Jumanne. Kwanza alianza kuendesha Boni, baadaye akaendesha Jumanne. Tukaenda mpaka Sinza Gare View Hotel usiku, ilikuwa saa 6. Na mule ndani tuliingia watu wote, na wakati huo vituko, matukio yanafanyika yale, Benson Mlamba alikuwa anarekodi, alikuwa na kamera. Nikizungumza kawaida anarekodi. Wanamwambia zima, wanazima, anazima, wanaanza kunipiga. Basi kaenda mpaka kule, nikamwambia jamani, mimi nimeumia. Kaingia pale guest, walikodisha vyumba vitatu. Kimoja cha kwangu kilikuwa ni A1, wakachukua A2 na A3 ndio walipolala wao. Lakini katika ya wale watu wale kulikuwa na mtu mmoja anaona kwamba mimi naonewa. Ikitokea tukio, ambia bwana kuna kitu na hiki, kuna hiki, ananiambia. Usiku mzima mimi sikulala, nilikuwa naumwa sana mbavu kwa sababu yale mateke, alipiga mateke mawili kwenye moyo na moja chini. Sikula hata kula. Wakanibembeleza kama bwana Kangizi, tunakuomba ule, bwana haya ameshapita, bwana achana nayo. Baada ya wao kugundua hata kama mimi nilikuwa na kosa lolote lile kwamba wamenitendea si haki, mimi ni binadamu, sistahili kufanyiwa vitu vya kinyama namna hiyo. Na tunaposema serikali, wanadai serikali na watu wanaumiza watu, lakini na wao wamerudia yale yale, wanazuia kupiga na wao wanapiga wao sasa. Na wao ndio wanaomba ridhaa ya Watanzania kwamba watawale nchi katika mtindo huo huo. Katika mtindo huo huo na kitu ambacho hawajathibitisha. Tumelala mpaka asubuhi na maumivu yangu vile sikula, wakanibembeleza nini, nikasema hapana. Ilivyofika asubuhi wakasema, bwana Kangizi, tunakuomba, kuna barua hapa tunataka tuiandike, lakini mimi nitakuwa nazungumza, wewe unaandika. Nikamwambia hapana, wewe Boni, nani kakufundisha hiyo? Mimi wewe uandike mwenyewe. Hii bwana tuandika kwa waandishi wa habari, Mheshimiwa Marando viongozi ataitumia kwa waandishi wa habari, tunakuomba haya mambo yaishe, wewe utaendelea na ajira yako na nini. Mimi sikujibu. Wakasema kama huwezi kuandika tunaanza upya. Wakaleta mfuko pale pale. Wakaleta mfuko. Wakaambia unaona mfuko, tunaanza upya. Tuko guest pale pale. Tunataka uandike wewe una uhusiano na Mheshimiwa Philip Mang'ula na watu wa usalama, taka kumua dokta, unaelekesha siri za chama, kwa hiyo tunataka uandike hivyo. Kama wakaanza kuvitoa vile vifaa pale pale, wamefunga mlango. Mimi nikaona isiwe sababu, kwa sababu itafika sehemu nitawaambia Watanzania kilichotokea. Wakawa wanasema mimi naandika, Sabula anasema na mimi naandika, Boni anasema naandika. Wakanilazimisha nikaandika, nikamaliza.
Nipakia kwenye gari, tukaja makao makuu.